Alqaida, kanuni. Alqaida, kanuni. Fi'lul amri, fi'lul amri, kitendo cha amri. Huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo ambacho yutlabu bihi, hutakiwa kwa kitendo hicho, yutlabu bihi, hutakiwa kwa kitendo hicho, husulu shay'in, kufanya kitu au kutokea kitu, fi zamani almustakbali, kwenye muda au kwenye wakati ujao. Fi'lul amri, kitendo cha amri, huwa kullu fi'lin, ni kila kitendo ambacho yutlabu bihi, hutakiwa kwa kitendo hicho, yutlabu bihi, hutakiwa kwa kitendo hicho, husulu shay'in, kupatikana kitu, fi zamani almustakbali, kwenye wakati ujao. Kwa hiyo ukiulizwa fi'lu amri maana yake nini, unasema fi'lu amri wa kullu fi'lin, fi'lu amri ni kila kitendo ambacho yutlabu bihi, hutakiwa kwa kitendo hicho, husulu shay'in, kupatikana kitu, fi zamani almustakbali, kwenye wakati ujao. Mfano, ilabu bilkura, cheza mpira. Kitendo ilabu ni kitendo cha amri, ni fi'lu amri, kwa sababu kitendo hichi kinamtaka mwenye kusemezwa, kinamtaka mwenye kuzungumzishwa kuleta mchezo kwenye wakati ujao. Wakati ujao sio lazima yapite masaa mengi, zipite dakika nyingi. Hata tu ukimaliza kumwamrisha hapo akaleta kitendo cha mchezo, akacheza mpira, huo unakuwa ni wakati ujao. Kama ilab bil kura, cheza mpira, kisha akacheza mpira, baada tu ya kumwamrisha akacheza mpira, tayari ni wakati ujao, kwa sababu umeanza kuzungumza kisha kikafata kitendo. Kwa hiyo wanavyosema wakati ujao, sio kwamba ukimwambia ilab bil kura, cheza mpira, kwa maana kwamba acheze baadaye, baada ya kupita masaa 10, masaa 5 au dakika kadhaa. Hapana, hata akicheza baada tu ya wewe kumwamrisha, tayari huo unakuwa ni wakati ujao. Na akicheza baada ya lisali moja, masaa mawili, pia ni wakati ujao, hakuna utofauti wowote. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.